La taksusu ruyaka ala ikhwatika wa ana aqul lak, na mimi ninasema kuambia mpenzi mtazamaji, usionyeshe mafanikio yako, kwani nyuma yako, mbele yako kuna mahasadi wako, kuna watu ni vijicho dhidi yako. Lakini katika zama zetu, akalna sawar, safarna sawar. Leo mtu anakula anapiga picha, sijui amesafiri anapiga picha, sijui amekwenda amepanda ndege anapiga picha. Albint walmar'a tusawir, binti au mwanamke anapiga picha, anaweza kupiga picha yuko pamoja na mume wake, wanapiga picha wanasambaza katika mitandao. Kullu alalam wa kullu nas yashufun, ulimwengu mzima na watu wote wanawatazama ama wanatazama, wanaona zile picha. Wa baada fitra, lakini baada ya muda at-talaq qad hasala bainahuma, unasikia watu wameachana, mwanamume anatoa talaka. Ikitokea pengine mtu ameuliza nini hasa sababu ya wewe kuachika, ama nini hasa sababu ya wewe kumwacha fulani, anaweza sijue hata sababu, anaweza sijue sababu. Inafika mahala tu anakaa anafikiria kwamba ilikuwaje nimetoa talaka, au mwanamke anasema ilikuwaje mimi nimepewa talaka bila kosa, lakini bisababi alaini walhasad, kwa sababu ya macho ya watu, vijicho vya watu na husda, baada ya kuwa wamepiga picha wao wamesambaza katika mitandao. Jambo hili ndugu zangu ni hatari kabisa, tujitahidi kuacha, na haya ni maradhi ambayo wengi yamewakumba katika maisha yao, tuepuke, kwani yanatuangamiza sisi wenyewe.